Nataka kuingia katika ulimwengu wa juu sana katika mambo ya siasa ya hii taifa. Katika mpango wa Mungu ni kwamba Mungu amepanga kutenda mema kupitia taifa la Kenya, kuponya uchumi wa Kenya, kulainisha kila kitu hapa Kenya ili kiingiane na mapenzi yake. Na ndio pale nilianzia na kuuliza, kuna ujumbe nimehubiri hapo nyuma, nikauliza wakati Raila anasema anataka hii kiti ya AU, nilimuuliza maswali tofauti. Si hata Mungu aliuliza Job maswali. Kwa nini hamtaki kuulizwa maswali? Sio wakati wangu. Kauliza maswali mnajibu, na kama mjibu nyamaza, mjongojee matokeo. Niliuliza hivi, je, Raila atasaidia Mungu aje? Atasaidia mapenzi ya Mungu aje hapa Afrika? Maana tunajua kwamba wakati kama huu, the dominant presence of God right now is in Africa. According to prophecy, according to what God has said from the time of Isaiah chapter 18, inasema ile nchi iko chini ya Kush. Ni kina nani? Ni taifa la Kenya inayotuma mabalozi kwa kasi, kumaanisha kwamba Kenya, hata Isaia, nabii Isaia ndani ya roho, kabla mipaka mingi haijawekwa, aliona ili taifa la Kenya na akaona mapenzi ya Bwana yamefichwa katika ili taifa. Na unajua, kwa hivyo mapenzi ya Mungu kwa ili taifa ni mapenzi makubwa, na hiyo haitabadilishwa na lolote. Hakuna rais, hakuna kiongozi yoyote, hakuna nguvu zozote za giza, hakuna muliminati wowote, hakuna Freemasonic. Mimi hata wakati unajaribu kusikia tu stories hapa, unajua watu wa Freemason, watu wa Illuminati, nasema nonsense, rubbish, bure kabisa. We have a name, the name of Jesus, name above every other name, whereby every knee will bow and every tongue confess that Jesus is Lord. So mambo ya ndani ya siasa ya taifa la Kenya, huu ni mtego. Nataka sasa watu wa Kristo, waombezi, wahubiri, mfunguke macho. Kuna watu kimaisha ya hapa duniani, mtu yeyote, Biblia inasema atambui Yesu, akubaliani na mpango wa Mungu kuhusu. Alimtuma Yesu akasulubiwa, akafa, siku ya tatu akafufuka. Mtu yeyote, dini yoyote, mfalme yoyote akubaliani na hiyo, anaitangwa mpinga Kristo. And the Lamb and the saints will live to fight such forces. For Matthew 24, Jesus answering about the end time, he said, kingdom will rise up against kingdom. Tahadhari hii naitoa kwa Wakenya, mfunguke macho, na ninajua kwamba hii jambo Mungu ameiweka wazi kabisa. Nimekuwa nikiiongea, wengine hamuielewi. Saa hii nataka kurudi hapa katika mambo hii iko hivi. Saa hii Raila anataka kiti ya AU. Hebu nikuulize, do you think it's by coincidence? Wengine ndio mnajua saa hii. Niliwaambia mambo ya kiroho iko ndani sana. Deputy wa Raila katika chama cha ODM ni nani? Amekuwa ni Ali Hassan Joho. Sitasema hata Obeta Oparanya, nataka tu Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mwanadamu, ndio ni mwanadamu. Ali Hassan Joho ni nani? Ni mtoto wa mama mdogo. Kumaanisha aje Apostle Ali Hassan Joho aliyekuwa gavana wa Mombasa 001, yeye ni Muislamu ama ni mtoto wa Ishmael. Najua kuna injili ya kuepa mpango wa Mungu inarudishwa pale kwa Abrahamu kwamba Baba Abrahamu ndiye baba wa imani ya Wakristo na Waislamu. Ishmaeli alizaliwa kupitia mapenzi ya mwili, carnality. And to be carnal minded is enmity with God. Mungu alimwambia Abrahamu kwamba nitakupatia mtoto kutoka kwa viuno zako mwenyewe. Isaac was called the son of promise, is likened also with Jesus Christ. Because God promised that the seed of the woman will crush your head. Today we pray and we say, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Just three. We don't say hawa wengine. Wakati Ishmaeli alikuwa pale, hata mali kingawa. Sikieni saa hii, sikieni hii vizuri kabisa. Wale watu mnaompanga, wale watu mnajua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, ili msimame na muabort that demonic setup. Ali Hassan Joho, mmesema ni Muislamu, ni mtoto wa mama mdogo, maana Waislamu wote wanarudi kwa Ishmael, wanarudi kwa Muhammad, wanarudi pale kwa Ishmael mwenyewe, kale katoto kalikozaliwa kulingana na mapenzi ya mwili. Mnajua imani ya Waislamu. Kuna watu wanaogopa kutaja mambo mengine. Muislamu anajua, anaamini kujipigania mwenyewe, sio kupiganiwa na Mungu. Muislamu anaamini kwamba ndio nakuta dunia karibu nzima, au hata sio karibu, dunia yote. Yale maneno tu ilitajwa pale kwamba ndugu zako wote watakuwa kinyume nawe. Ukisikia mahali Alshababu inatajwa, Boko Haram inatajwa, Waislamu wenye siasa kali, hiyo mambo yote kina Osama bin Laden, wote wakitajwa, au watu wanaelekea tu pale kwa Ishmael. Wakristo, kuna mambo nawaambia saa hii, there is a place of demand. Waislamu wanataka kuwa rais wa nchi la Kenya. Nani anataka kuwaleta, kuwashika mkono ili atupatiane kwa mikono ya mama mdogo? Ni yule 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 tu Raila mnamuita baba, to Baba the Great whom we owe our life. Mnakumbuka Babu Owino mkiwa pale nilipowaambia kwamba mmeanza kuchimba kaburi yake, mnaposema to Baba the Great, niliwaambia that was the end, because it is only God who deserves those precious whom we owe our lives. Sasa ODM kwa mbali ni fununu tu, maana najua tu ile kitu Raila anajaribu kufanya ni kwamba anajaribu tu aende AU, isipofanya kazi, kama bado mileage itakuwepo, arudi tena aseme nimerudi. Ndio unakuta anaweka, hataki kuinua Mjaluo muweke pale. That is the only meaning ile ambayo iko pale. Hataki kuweka Mjaluo pale saa hii, awe deputy awe huko huko, lakini anainua Joho. Na hebu niseme hivi na niulize hivi, naongea tu kama kuongea, ni maneno ya ndani sana. Nahitaji kupigiwa simu na watu ambao wako serious, waombezi wako serious, niwaambie mambo mengine, because mimi nasimama kwa zamu yangu. Mungu anamwambia Ezekieli kwamba mwana wa mtu, nimekuweka kama mlinzi, na ukiona uovu unakujia watu wangu, piga tarubeta. I am sounding an alarm today. Ni kwa nini Raila anainua mtoto wa mama mdogo? Hebu niulize, tuseme hivi, leo hii Raila awe rais wa Kenya, tuseme hivyo, na mdogo wake akuwe ni Ali Hassan Joho. Imani ya Waislamu sio kama ya Wakristo. Kwa hivyo mtu ambaye anasema hawa ni ndugu zetu anakosea. Ukweli ndio huo, ni wanadamu kama sisi hapa duniani tu, wanaweza wakawa watu wazuri wakimpokea Yesu, maana Yesu ndio njia peke yake. Sione mtu ananiambia hiyo ni imani yako, hii ni imani yao. Kile Mungu alipeana, njia ambayo Mungu amepeana ni hiyo moja peke yake.
Kwa hivyo wale wengine na njia zenu hakuna mahali zinaenda, ni za kujifurahisha hapa duniani na hivyo tu. Kwa hivyo niulize, kama saa hii the deputy president of Kenya ni Gachagua for example, na kama angekuwa sasa ni ndiye Hassan Joho, na tuseme Daktari Samuel William Ruto akufe ama aondoke tu, maana Muislamu kukua kwake sio shida. Imani yao wakipigania kisingizio cha kupigania Allah hainanga shida na hiyo. Ndio nakuta katika imani yao wanaamini majini ni viumbe waliumbwa na Mungu, kuna viumbe wazuri. Nasi Wakristo tunajua the total nonsense collection of genies. Those are devils and the demons who don't have a share in the kingdom of God. So nimeuliza Wakristo, ni nini hiki kinaandaliwa during the Abuja Declaration? Wale hamjuangi hiyo ni nini? Kuna mpango, kuna mkutano ulifanywa mkubwa sana pale Lagos, Nigeria, kule Abuja, kule Abuja. Na huo mpango uko hivi, mbai miaka ikisonga songa huko 2030 tukiendelea hivi, kwamba continent ya Africa ama the African continent iwe transformed ama ibadilishwe iwe ni continent ya Uislamu. The Abuja Declaration is that if it is possible beyond 2030 that the African continent may be transformed, transition ifanywe, misikiti ijengwe kila mahali, Waislamu wa take over, the Islamic religion to take root, and the many states of Africa to be declared the Islamic religion, kama vile mnaona kule Saudi Arabia na mahali pengine kama kule. Na Wakristo mko pale tu mmelala, wahubiri mko pale tu, unahubiria tu, unaenda tu kwa crusade, unahubiri, unaenda nyumbani, uko pale tu, unakuta tu unaweka revival meetings, unahubiria wale watu, unaitisha sadaka kidogo na vitu kama zile, na maisha tu inakwamia pale. Wale mnaomba tu, unaombea wewe mtoto wangu, wazazi wako, unaomba mafanikio ya kesho, yani unakwamilia pale na una mafikira na ujiulizi na tukio, what about tomorrow? What about kile Mungu alisema kuhusu hili taifa kitatimiaje? What about, hautaki kuingia undani ujiulize ni nini kiko, ni nini kiko katika moyo wa Mungu, ni nini kinaendeshwa katika poto la kisiasa ya continent ya Afrika, na kama ni taifa la Kenya. Kama leo tukibalika tukute Kenya ni nchi ya Uislamu, maisha itakuwa namna gani? Je, haya mapenzi ya Mungu ya revival itatimia? Njoo, mnajua vile alikuwa anadharau Mungu. For example, mtu kama Junet ni Muislamu, ni mwanasiasa hapa katika taifa la Kenya. Alikuwa anasema nini wakati Ruto alikuwa anajaribu anaabudu mpaka analia, anasema ile Roho Takatifu ilitelemka na machozi kama ndoo mbili. Mtu kama Martha, watu kama Martha kama hao, anasimama anasema nini? Wanaopigania wanasema ni kama hakuna Mungu. Wanasema mambo ya Deputy Jesus, watu wa madharau, watu kama hao wakiongoza hili taifa. Mnaona ni uhusiano mgani taifa la Kenya litakuwa? Na mimi ndio nasema haya mambo tunawaambia mfunguke macho. Kuinuliwa kwa Joho is not by coincidence. Huu ni mpango kutoka kuzimu. Listen to me carefully. Just I said this before election. Azimio the slogan ilichukuliwa from the headquarters of hell. Na nikawaambia Mungu aliniambia ni ule mpango ulikuwa pale Genesis chapter 11, pale Babiloni ilikuwa inaanza kujengwa. Na ndio nakuta kwa mahubiri yangu utakuta nimesema kitu kama hii. Azimio Babeli slogan. Azimio Babeli. Kwa nini? Maana walitawanywa na wametawanywa, aki wametawanywa. Neno la Mungu ni la ukweli. Hii ni tahadhari, this is a warning. Ninasema hivi, huu mpango unaona Hata nimeona klipu ingine Wasomali wamesema hivi, wao wamekuwa wengi sasa na wako na haki, wanadai kuwa either deputy president ama president wa hii nchi. Wakristo, you better stop hii kasumba kwanza. Hawa manabii wa uongo, badala mcheleweshwe huku na maroho ya manabii wazee na hii mambo yote. Mimi ndio nasema nyinyi mbaba wa kiroho mnaitwa mababa za kiroho, ni nini mnaendeleza? Hatuwaoni mkileta mikutano pamoja, mlete kanisa pamoja. You have the money, you have the facilities, you have the platforms. Hatuoni mkileta kanisa pamoja na mambo kama mengine kama hayo. You sensitize, you sound an alarm. Kuletwa kwa Joho katika platform ya siasa ya kiti cha urais, Wasomali kusema wakati wao umefika, na wanasema wao ni wengi. Enda pale Eastleigh leo hii, hiyo ni Somali ndogo, hapo ni kama Kenya Somali. Kila town wanaingia, wako wapole leo, lakini kumbuka vile kuhusu Ishmaeli ilisemekana, yeye ni kama pundamilia wa pale msituni. Hivyo ndio Biblia ni Abraham aliambiwa Ishmaeli, yeye ni kama pundamilia wa pale msituni. Na ndio nakuta kila mahali watoto wetu wakienda Saudi Arabia, yale hii zile habari zinatoka kule ni za kutisha, ni za kuogofya. Kiangalia zile clips zinatuma kutoka huko, vile watoto wa watu wanauawa, maana wale watu hawajui, hawakuna fear of God inside them. Mkristo yoyote mbele yao ni kafiri. Kama mjajua, nataka hiyo iwaingie. Wale hamjawahi tembea, tembeeni, endeni pale Garissa, msiende mbali, endeni Garissa kama wewe ni Mkristo. Makanisa ile iko pale Garissa, sijui ukweli tutaambiwa na nani. Musikie leo, na ukitaka kuconfirm what I'm saying, enda pale Garissa. Makanisa watu wanaabudu kukiwa na maaskari nje. Ile university ya Garissa, wakati Waislamu walikuwa wanaua watu, walikuwa wanaua watu namna gani? Walikuwa wanakuja wanaongelesha Kiislamu, kama wakijui wanawaua. Hawawangi Waislamu, lakini mtu yeyote ako na jina ya Kikristo wanaamini ni kafiri, ndiye adui yao. Alafu hapa mnaanza kujipendekeza, najua hawa ni ndugu zetu, unajua. Hiyo semeni kule nje. But when we come to the faith, when we come to what God has said, oh, every knee will bow and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. The Muslims must get saved. The Hindus must get saved. Any other religion of the world, you must come to the obedience of the faith in Jesus Christ. There is no other way given to man that they should go back to God after the rebellion in the Garden of Eden, except one way, Jesus. One door, Jesus. One entrance, Jesus. Roho ya nabii mzee ni watu walikuwa na network.